Iweze kwenda vizuri, lazima uendane na design uliyotarajia ili tuweze kuzalisha megawati 2115 kwenye mradi huu. Nimepata maelezo kwamba mwezi huu wanawasilisha design kwa serikali iliweze kupitiwa na kutolewa idhini. Sasa mwisho wa mwezi ni mbali sana. Tumekubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri na wataalamu wetu kwamba kufikia tarehe 10 mwezi huu ziwe zimeshawasilishwa kwa wataalamu wetu, zipitiwe, ziridhiwe na zianze kutekelezwa kama ndio sehemu ya design zilizokubalika. Kwa hiyo haya mambo mawili ni lazima tuyafanye. Lakini ndugu zangu, mradi huu kulingana na umuhimu wake, ili ukamilike lazima mkandarasi aongeze wafanyakazi. Nimepata taarifa kwamba baadhi ya wafanyakazi muhimu, yani key technical staff, hawajaja kutoka Misri. Kwa nimuombe Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Misri kwamba wale wataalamu ambao ni muhimu sana kwenye mradi huu wao wameshafika kwenye mradi huu mwisho wa mwezi huu, mambo wako 27, ndio waweze kufika na kufanya kazi zao, tumalize kwa wakati. Lakini wafanyakazi wengine, mradi utakiwa kuajiri wafanyakazi takriban 177 wataalamu, wako wataalamu 67. Walitoa maelekezo tena kwa msimamizi wetu na katibu mkuu, ni kuombe na mwenyekiti wa bodi ya TANESCO tuwasimamie ili kusudi wataalamu wanaotakiwa kufika hapa wao wamefika hapa ndani ya mwezi huu ili kazi ziweze kwenda mbele. Hatuna wasiwasi na ajira zinazotolewa hapa. Mradi hadi sasa umeajiri Watanzania zaidi ya 4500. Kati ya Watanzania 5500, 4500 wameshaajiriwa. Kwa wale waliobaki waajiriwe ili kazi ziweze kuharakishwa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba huu mradi unakamilika ndani ya muda uliopangwa. Lakini jambo kubwa ambalo ni kielelezo kwetu, serikali imefanya malipo, mkandarasi imekulipa hadi leo tunapoongea hapa zaidi ya trilioni 1.49 ambao ni sawa na asilimia 22 ya malipo, ambao ni asilimia 100 ya malipo tuliotakiwa kumlipa. Kwa hiyo hana sababu ya kuchelewesha mradi. Kwa tunauhakika kwamba mradi utakamilika ndani ya muda. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa kwa niaba ya serikali ya Misri ambayo ndio inasimamia wakandarasi, na kwa heshima nzuri tulionao na mahusiano mazuri, basi hebu tutolee maelekezo kwa wataalamu na wakandarasi. Tunataka wakandarasi hawa wale wanaotakiwa kuwa hapa wabaki hapa, wale ambao hawajaajiriwa waje haraka iwezekanavyo. Lakini kama mnavyojua, ili kazi zikamilike haraka, nyumba za wafanyakazi zilizobaki kukamilishwa zikamilishwe ndani ya mwezi huu, ili wafanyakazi wote wabaki site. Tusingependa kusikia wakandarasi wengine wanakaa Morogoro au wakandarasi wengine wanakaa Dar es Salaam wanakuja kwa nia kufanya kazi hapa. Hapana, wafanyakazi wote wakae site, waishi site ili kazi imalizike haraka. Ndugu zangu, mradi huu sisi kwetu kwa upande wa serikali ndio utakao utatua matatizo yote ya kiumeme hapa nchini. Kwa hiyo tuna matumaini kukamilika kwake kutakuwa na tija kubwa sana, utapunguza sana changamoto za umeme, utasaidia sana kusambaza umeme kwenye vijiji na vitongoji vyote, hasa ambavyo vitakuwa vimebaki kuja kufikia mwakani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikushukuru sana kuja. Umekuja wakati mwafaka.